Mdahalo wa serikali wa kuidhinisha vyakula hivyo vya GMO nchini umeendelea katika bunge la kitaifa, huku idadi kubwa ya wabunge wakipinga uamuzi huo. Katika hoja maalum iliyowasilishwa na mbunge wa Mathare Anthony Oluoch, wabunge hao pia wameonekana kutofautiana kimawazo kuhusu sababu za kuidhinisha vyakula hivyo humu nchini, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Mdahalo wa vyakula kisaki au GMO umechacha bungeni.
Risk aspects of GMO itself.
Mbunge wa Mathare Anthony Oluoch akimwagiza Spika Wetangula kuwapa wabunge nafasi maalum ya kujadili hatua ya serikali kuidhinisha vyakula kisaki nchini. Baadhi ya wabunge wakisema hatua hiyo itafungua milango ya maradhi zaidi.
GMO poses the potential for increased cases of cancer, cases of infertility, danger to the environment, can pose danger to human and animal life and the ecosystem, and can drastically reduce or eliminate plant diversity.
Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na mwenzake wa wachache Opiyo Wandayi wakitofautiana kuhusu swala hilo, mjadala ukashika moto.
We still expect that the president and his cabinet will come forward and explain to Kenyans what has informed this latest decision to allow the importation of GMOs into this country.
Every so many years, we are faced with a drought and famine. Honorable Speaker, if we find that certain innovations and science is the solution to some of these problems, Honorable Speaker, we should be bold enough.
The rule of the thumb in health, if there is doubt, you avoid it. You do not take the risk.
Mbunge Anthony Oluoch akiwataka wabunge kuidhinisha hoja hiyo na kuteua kamati maalum kuangazia swala hilo la vyakula kisaki kwa kina.
We cannot be used as guinea pigs for things that we don't know yet and the impact as this country. We are already dealing with a high impact of cases of cancer.
It's the same thing that the government comes in, import maize, import sugar, and the farmers there suffer.
The path that the minister has taken is very dangerous. Even what they've done right now, we understand the boats are docking. That is illegal.
That we listen to the people, and the people of Kenya are saying no to importation of GMO.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.